Sanchez aliumia mara kwanza, wakamchukua Casillas wakampandisha, akadaka Casillas, akarudi sasa Sanchez kurudi akaumia mara ya pili, alivyopanda Casillas ndo ntolee na ndo kaukaa mwanzo wa mwisho wa Cesar Sanchez.
Mpaka
Lakini bongo ilivyo kuna kushikana nafasi, yani hata yule kipao ambalo msajili mpaka nashangaa sasa watu wanasajili vipi? Wanasajili kimipango la mtu sajili yupo Abel, lakini kuanzia mashabiki mpaka viongozi pia hawamwamini Abel. Sasa kwa nini mmemsajili na kwa nini mnabaki naye? Kwa nini ubaki na kipa ambaye una imani naye? Hebu niambie. Mfano leo utasikia bana Kapombe kaumia, oho. Si upo Duchu? Kama umwamini Duchu, kwa nini unabaki naye? Maana klabu kama Simba na Yanga inahitaji quality nje, quality ndani. Yaani kwamba ifika pindi siku kwa mfano Yanga kaumia Okwasi muda mrefu. Yanga alichanganyikiwa kutafuta beki wa kigeni kwa sababu walikuwepo wameziba nafasi hawa wazawa, si ndio?
Israel na Kibwana.
Mpaka yao sasa hivi anarudi. Kwa yao kurudi sasa, hawa watu hawa beki nilivyowaona hawa wazawa, kazini kwao kuna kazi. Shaba mzuri. Kwa maana yake kwenye wakati kipa yupo namba 3 ambaye ni Abel. Huyu namba 2 ambaye aliumia nani huyu?
Yakub.
Yakubu. Nje yake sio kubwa sana. Kwa anaweza kukava huyu apandishe kipa timbia kava pale nafasi. Full stop. Ndio mpira nataka namna. Mpira ni uaminifu tu brother. Unafikiri Azam hii isingeamini akina Aishi Manula, isingeamini hawa akina
Boy.
Chacha Boy, isingeamini akina Foba hawa, isingeamini akina Msindo, akina Faridi Musa, isingeamini. Au Simba kipindi kile isingeamini akina Ajibu, akina Ndemla, tungewapata. Waliwaamini tena katika mazingira magumu. Na nakupa hii Simba kuna kombe lilianzishwa hapa la benki la NMB, sio kombe la benki kulianzishwa sio NMB, ilikuwa top 8, timu 8 zilikuwa zinacheza. Aliingia Mtibwa, aliingia Azam humo. Simba alipeleka Simba B.
Ambao kocha ndo alikuwa Matola.
Ehe, walipeleka Simba B. Azam walipeleka full mkoko wa Azam FC. Finali anakufa Azam 2-1, Simba anachukua bingwa. Simba B wakina Ibrahim Ajibu, wakina Singano, wakina Sui Mkude, wakina Ndemla, Simba B Hasani Siaka Sentafu, Simba B brother.
Singano.
Ule ndio fanya kwa Christopher Edward.
Friday.
Hao Simba B hao ndio wamepelekwa pale. Azam ina Kipre Cheche, Kipe Palu kaka yake yule, ina John Bocco Adebayo, ina Shua Boy. Azam wenyewe ile wamekufa pale pale kwa Mkapa pale 2-1 finali kombe la benki kwa top 8 ile kombe. Watu wadogo wengi, majenzi wengi sijui kama kombe alikumbuka. Majenzi wengi sijui kama alikumbuka ile kombe. Umesikia story, umesikia? Nimekupeni wewe. Ile kombe la benki ile kwa top 8 hiyo. Lipo ifuatilia kwa Mkapa hapo. Simba kachukua akiwa na kikosi cha timu B. Baada hapo ndio ikawa safari ya wengi kuja, sababu Simba kwa nini ifanya hivyo? Ilikuwa haina hela kipindi hicho. Ndio maana ikaamini vijana.
Sio mipango, ni sio project.
Sio mipango, haina hela. Ndio ikaamini mipango. Tena ilikuwa mipango nani? Mipango ya Aden Rage. Wakati ndio alikuwa mwenyekiti wa Simba kwa hivyo kwa Mangungu hivi. Na nia nini? Ilikuwa nia kuwaondoa wachezaji ambao maki Simba zamani ilikuwa na Friends of Simba ile. Kwa hiyo kila kiongozi ana mchezaji wake anasajili. Sangine huyu, sangine Ali akaja akasajili, sangine akamsajili Okwi, Mgosi akakaa sajili yeye. Na mshahara na hapa yeye. Huyu kwa anawaendesha anavyotaka yeye. Kwa anaamua tu leo tufungisheni, basi wanafungisha. Kwa kuna vile Rage akasema sitaki tena, sitaki mchezaji anatumikia mabwana wawili. Yaani klabu na mtu mwingine nje. Nataka timu ambayo itakuwa inatumikia Simba Sports Club. Ndio akatimua mafaza wote wale, ndio akapandisha vijana. Ndio kina Ajibu, kina Ndemla wale unavyoona, kina Mkudu wale, kina Adunga Jacob wakati huo.
Senisiaka.
Sasa ni Siaka ndio akapandishwa, Christopher Edward akapandishwa.
Kesi.
Mpaka leo hii tunajivunia nchi yetu kuwa na vipaji vikubwa kwa sababu walioamini vijana. Why nao wasiamini vijana? Pengine namba 1 ya Simba Sports Club yuko huko B kwa garagara huko. Yupo huko sengine. Garagara tu kushoto kulia yupo huko. Toa weka hapa fuone.
Kando safari yake.
Azam wali kipa mkubwa walimtoa yeye, wakaanza kumpanga Aishi Manula. Walikuwa na kipa mkubwa professional kabisa. Wakamtoa akaanza kumpanga Aishi Manula. Walimwamini Manula. Ndio safari ya Manula ikaanzia hapo mpaka anatoka Azam na kuja Simba. Ndio ipo tena Azam. Foba yule pale. Kutoka timu B. Sasa hivi si hapo national team anadaka vizuri tu.
Foba.
Na anasifiwa. Bodi nzuri nini? Sasa hivi anadaka Azam, anadaka naniliu. Kwa vitu vinawezekana, ni kuaminiana tu. Mpira unavyoona ni Mpira ni nyakati, yani kuna nyakati inahitaji watu tupishane. Sasa pishana vipi? Lazima watu waaminiwe.
Wengine watoke.
Jaribu tu ligi zetu ziboreshwe, hali itakuhakikishia sio tu kwa Master Bora. Kuna siku hata ndio yenyewe itakuja ndoo hapa. Sababu sasa hivi ukiangalia mpira Afrika sasa hivi timu nyingi zimeshuka hali. Chanzo timu nyingi zimeshuka. Kwa zamani ukisikia Tunisia mwenyewe hapa tena ingo yangu sasa hivi ingejaa na nili harufu tu. Sababu ishajijea. Sasa hivi unaangalia Tunisia hata pressure una. Una popcorn, una juice pale, pressure Tunisia na Tanzania pressure hata una tom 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 tom. Yaani pressure hata una. Tunisia wanakuja ulini kwetu ama madhara yoyote. Una zamani najua kuna mechi hiyo nikukumbusha hiyo. Marehemu Kibonge teacher, Hamidu Kibonge teacher. Hiyo mechi ilikuwa Simba na Zamalek 2003. Simba anamtoa Zamalek kwa mikwaju ya penalti kule Misri. Simba anafungwa 2-1. Zamalek akina Amri Zaki yule. Ile mechi tuliangalia marudio. Sio live. Mechi sasa ishaisha. Simba kashapita. Sasa tumepewa kaseti tunaangalia marudio. Ile tulibana makende. Yaani ni marudio tu. Lakini tulikuwa tunabana hivi makende. Ile sabe sabe la Zamalek. Ukisikia Simba kashinda, unafikiri kashinda vipi? Ile sabe sabe brother uangalie. Hiyo ni marudio tu namna hii. Sasa Kibonge anafanya nabadilisha marudio haya. Mpira ushaisha. Kabla anza. Lakini nao unaweza ukaiangalia Yanga na Ahli na Zamalek, hauoni kitu kama hicho. Tunafungwa tu kama wafungwa watu wengine, sio kwa uzembe. Maanake tumekuwa, ila kuna kitu kinakosekana. Ndipo wenzetu sasa wa Morocco wapi wanapopita huko. Ukisikia mafanikio yao, sio mabingwa, sio AFCON, sio na ngapi. Yale yabatishi yametengenezwa na sisi tutengeneze vitu vinawezekana. Hebu jifikirie. Tushaingia AFCON ya wanawake, tumeingia. Tumeingia AFCON ya wanaume mangapi hii mara 4 tunaingia sijui. Tushaingia AFCON ya vijana. Mambo kibao. Vilabu vyetu Simba na Yanga vimefika finali shirikisho. Msimu huu timu 4 zimeingia kwenye group stage. Na zote nikiangalia ni zina advantage kubwa, zinapambana. Soka zinashiriki zinapambana kwa tunaona. Maana mpira unakuwa. Iya sasa mpira unapokuwa unakuwa yani ni sawa unapanda mbegu. Yani sisi mbegu zetu tunazipanda lakini sio katika njia sahihi. Zinaoteana yani katika zingine kwenye dimbwi la mikojo yani shamba nzuri yani source yani unajua kitu kio sasa hii kinakuwa kina shaka. Ndio maana sisi kufika hii Master Bora yenyewe ni surprise unajua. Sio ile kwamba leo tunakwenda kuingia kwa Master Bora.
Imekuwa ni
Watu kwamba kwa hiyo mimi sina watu ambao ni beti hapa. Asilimia 90 wote walimpa Tunisia. Ndio na sababu samani Tuni ya. Jana watu walikuwa wanaposti ile hongera lakini huko wameumia. Mkeka amechanika.
Bwana Momo, sisi tukushukuru sana.
Mbavu, asante sana.
Wa Allan Okello wanaenda kunufaika na nini kama Young Africans watafanikiwa kumpata?
Ni mchezaji mzuri. Manufaa ya kwanza ni umempata mchezaji mzuri, ndio manufaa ya kwanza. Sasa nini atafanya hicho ni haya ni majalio brother. Kwenye mpira usije ukajaji mtu mafanikio ya huku ukafanisha na huku. Chama alikuwa Simba, bila Chama Simba watu wa hali hawanywi. Lakini muona Yanga huko watu wanamuombea namba. Tia Chama kocha. Dakika 76 huko ndo Faraja anaingizwa. Shamba mzuri, mwisho siku tena Yanga akaamua kuachana naye tena kama hamjui. Shamba mzuri. Kwa hiyo mchezaji anapimwa kwa uzuri wake. Anapimwa kwa ubora wake kwamba okay huyo ni mzuri, shughuli imeisha hapo. Nini atafanya? Hayo ni mambo mengine kwa sababu mazingira ni tofauti. Msha mzuri eh?
Lakini ameonyesha kiwango kikubwa kwenye AFCON.
Ndio, ndio ngombe ni mchezaji mzuri, yeye fahamu vizuri, ni mchezaji mzuri Ali. Sasa nini kufanya ni mazingira tofauti. Nikupe mfano mmoja. Hakuna wachezaji ambao ni bora na ni wazuri na wameshinda vilabu vingine. Si ndio eh? Wameshinda kwamba hawajui mpira, mazingira. Kwa sababu ile mifumo ni tofauti. Kwa hiyo maana yake kwanza mtu unatakiwa umjaji kwa uzuri wake. Okello vipi? Nasema Okello ni mchezaji mzuri, ni winga mzuri. Vipers tumemwona anavyocheza, timu ya taifa ya Uganda tumemwona anavyocheza. Na hata kwenye AFCON tumeona kabisa jinsi alivyokuwa anacheza, winga ambaye ni mzuri sana. Sasa nini atafanya ndani ya Yanga? Huwezi kujaji kwa sababu ndo anakuja. Aje tumwangalie sasa nini anachokifanya.
Dakika kidogo ya mwisho, wale waliosema Engineer Hersi amefeli kwenye usajili unazungumziaje? Umeona kama madirisha matatu sasa hivi kama Yanga wana baada ya kupanda wanashuka kwenye sajili zao.
Kwa sababu ndio hicho nilichokwambia, kuna kwa sababu bado wanafanya katika njia ile ile wakati wanaanza. Narudia tena pili swali. Wanafanya katika njia ile wakati wanaanza.
Wakati wanaanza walikuwa wanachukua watu ambao hadi mwenyewe anasema ah, huyu ndo nani? Unampendea uwanjani eh. Mfano kama Pacome, si tumampendea uwanjani eh? Lakini at least tulimuona hata vile Coast alivyokuwa anacheza kwa hiyo kwa kufuatia mashindano ya Champions League. Lakini ya kwa pia tumeona hata huyu ubeki ni mzuri, tuko tunamjua. Yanga sasa ilipofikia na engineer pia na kaza kati ya mawazo yangu. Sidhani kama labda nitakuwa namzidi akili. Yule kiongozi brother anaendesha taasisi na kashafanya mambo makubwa, wote mshauri nini ambaye umeshika umekaa tu kwenye mic hapa? Ila tu kuongeza tu naye mawazo yako madogo tu au makubwa tu tuko nayo kwamba sasa hivi Yanga ilipofikia, na sio Yanga tu, hata Simba, ili uendelee, hatuhitaji tena wachezaji tu wakaonee YouTube. Tunahitaji wachezaji ambao watu washawaona na wanafahamu. Haya mashindano kama haya ya AFCON haya, kuna zile CHAN sio imekuja hapa, itakiwa tuone at least watu una tetesi kutokea mule. Ndio mpira sasa hivi nataka namna hiyo, sio kubahatisha. Yaani sajili nyingi za Kitanzania hebu wetu tunafanya kwa kubahatisha. Mtu mjui brother, unamuona YouTube tu. Yaani anamjua yeye aliyomleta. Kuna mtu wa winga si mchezo brother. Mtamuona huyo winga. Ah. Tuletee mtu ambaye tunamjua. Mfano kama leo hii sisi Liverpool tumemchukua Isak, wewe mjui Isak? Lakini atashindwa pale mwenyewe tu. Sio alipotoka huko. Wirtz wewe mjui? Ule dogo si nani ule Kerkez wewe mjui? Yaani lete watu ambao tuna Ekitike huko mjui. Shaba mzuri. Hey. Lakini sio tena mtu anaitwa sui Jao nani? Ah, Jao nani jamani, ndio nani Jao nani? Ah, mtu mbaya kanga YouTube utamwona. YouTube wenyewe sasa hivi mtu anaweza kaona mtu mwingine hata azumi. Winga ipo ndio nani ndio huyu ama unakia alama tu. Eh, ndio huyo. Ah,
Ricardo, tumezungumza hapo kwa ukubwa sana. Tumulike Steve Barker ambaye tayari ameanza majukumu yake ya kazi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutua nchini Tanzania. Tumai picha zinaonyesha ni kama yupo serious sana kufanya vizuri kwenye kikosi cha Simba. Nini matumaini yako kutoka kwa Steve Barker? Na tayari ameanza mazoezi siku ya jana na atakinoa kikosi kwenye michuano ya Mapinduzi Cup.
Ah, mimi sina matumaini kwa sababu Simba sio mara ya kwanza kuja makocha wazuri. Kuja makocha wenye CV kubwa, sio mara ya kwanza. Makocha wazuri wengi sana wamekuja. Sidhani kama nafikia CV ya huyu. Tena.